Kama kwenu hakujatoa ushuhuda you are born again, jua ya kwamba kuna your household inafaa kwanza itoe ushuhuda. Yakoragwo muhono. Kama mimi juzi tumeenda yangu kwetu, na ni mimi pili kaenda kwetu, alafu tena wakaita mzee na ile anaichinja kama imelala na tu. Kila sehemu anaitaja sehemu ina. Mimi mnunuzi, mimi nilikuwa nanunua, sikuwa nanunua. Alafu tena baadaye anasema ya kwamba atatubariki na pombe. Tumia. Sikumwambia, lakini inside me sikuwa nataka hata nili. Na hiyo mkutano ile of mimi hii mambo hii mchezo naendaga kubarikiwa na pombe. Kwa wazee kama wewe umekombolewa na buzi ukiwa mzee, mchezo. Asifiwe. Na hii mambo ya kusimama sanga ya dhuru. Hii mchezo kama wewe mzee na unasikia kama utaokoka hiyo hadi ume. Amen. Lakini sisi tumejua Kristo yani na polisi. Bwana asifiwe. Hatukubaliani na hii. Polisi ya dhuri ni no. Na let me tell you, wale wazee wanaendaga ya dhuri, wa mama ya wamelia sana. Sababu hauendi kufunza tabia, unaenda kufunzwa mambo yenye imepitwa na wakati. Hata Mungu anasema ya kwamba I'm looking, ninatafuta vile mtakavyoondoka katika njia za mababu zenu. Ngai maithe maitũ na wandu matukie iũndũ-inĩ na ndeto citaramenya ihana. Ema Christ like sema last hizi hazionekangi ndani ya siku ili muone kitu pale. Someeni kwanza, sema si Mungu some sisi wote. Want to go. For those God foreknew, he also predestined, he conformed to the image of his son. Kufanana na Mungu. Bwana asifiwe. Ya mwisho tumaliza, ya mwisho nasema that he might be the firstborn among many brothers and sisters. Asifiwe. Yes, you are being in the likeness son. Tumefananishwa. Lazima tukae kama mwana wa Mungu, tuwe na Christ like in us. Hallelujah. Yes, that's a pure gospel. Pure gospel sio kukuja na maji ni wa Wafanya mugaragare hapa. Bana, the pure gospel ni kukuambia go in together, anana ina Kristo, gĩa ina mĩtugo ya Kristo thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe. Pekee First John some tu. Some, one to go, one to go. Whoever claims must live as Christ did. Ebu someni tena. Someni tena. Someni tena. Na msome na sauti kama kweli na Christ like in you. Someni na nguvu. Want to go? Whoever claims to live in him must live as Jesus did. Ize. Eh? Eh? Umesikia hiyo? Hata usimuulize, umesikia hiyo? Ama wewe unafanyaga utofauti? Eh? Bwana asifiwe. Yaani Yesu alifanya hivi na wewe unafanyanga hivi, lakini lazima ziambatane. Kama vile Yesu alivyofanya lazima na wewe ufanye. Hivyo ndio kuwa in Christ like. Bwana asifiwe. So na nimeona sikufika 30. And that nifika hapo. 5. Thank you. Bwana asifiwe. Sema one of the characteristics of Jesus ilikuwa gani? Kwenye mlikuwa Sunday. Sema one of the characteristics. Sema moja yake ilikuwa gani? Love. Pia mwenzako upendo. Na sasa hii tutaisoma kama tumepita. Bwana asifiwe. John 15 verse 13. John 15 verse 13. Yesu, one of the characteristics of Jesus ilikuwa ni upendo. Amen. Sadan. Thank you. Some, sio lazima mnasoma yenu. Niamini tu. Want to go? Greater love one than this. Lay down one's life, one's friends. Ama niwaulize, naye mtu anaweza kukufia? Naye mtu anaweza kukufia? Hata nyinyi mnachubiana. Si ni maongo mko naye? Ya kwamba nyinyi kuonaga iwata ingokua, mimi nakuonanga nasikia kukufa. Eh? Si ni maongo tu? Inakuwa ni maongo. Hebu kufa. Kufa tujue ya kwamba kuna ukweli ndani yako. Kufa tu. Inakuanga ni njia moja ya kuongeza mistari. Lakini Yesu hakuwa na mistari, alikuwa reality. Haikuwa mistari, it was reality. Bwana asifiwe. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba hakuna upendo kama huu, ya kwamba mtu kupatiana maisha yake kwa ajili ya rafiki yake. Sema mimi ni rafiki wa Yesu. Bwana asifiwe. Yes, hiyo ni upendo. Na hapo ndio tunatoa sasa the topic. The topic ya kwamba if you want to have what we call the Christ like in you, lazima uwe na upendo. Lazima uwe na nini? Na upendo. Na Biblia inasema ya kwamba yule ambaye hana upendo, hata anene na ndimi, hata awe, hata afanye nini, ni kama masufuria zinagonganishwa mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Naye Biblia inasema yaje? Ya kwamba yule ambaye hana upendo, yeye ni muuaji. Madara, shindwe. Hey! Kama wewe hauna upendo, Biblia inakuita muuaji. Muuaji. Na basi Biblia inasema aje? Ya kwamba yote other gift zitaisha, lakini upendo utabaki. Ambia mwenzako ni upendo. Na niwaulize swali, si mtanijibu? Hebu oneni the kind oh Yesu alipenda. One day we were called God's enemy. Hatungependeka, hatungependeka. Tulipendwa lakini hatungependeka. Hebu imagine Yesu alitupenda wakati ambapo tulipokuwa tunaitwa God's enemy. Amen. Lakini sisi tunapendaga nani?
Sisi tunapendaga nani? Mtu mwenye tunaona yani inakuwaga partiality. Huyo anatoi. Agenda kumumena digi. Amen. Huyu hata nikitaka kumchukia siwezi mchuki sababu tunaangalia mali. Amen. Na mwingine, kuna wengine tunapendanga. Naona ya kwamba hey, tembo. Huyu ni handsome. Amen. Lakini kuna wale ambao tunachukianga tu. Unamumenaga ati unachukianga tu hata kabla hujaongeleza. Unamuuliza ni kwa nini, hata mimi siwezi eleza. Lakini nakachukianga. Let me tell you, we have been commanded to love even our enemies. Amen. Hau niho kihonoko kirituhagira. Because we have been commanded to love even our enemies. Even those people who cannot be loved. Bwana asifiwe. You have been commanded to love them. Umeamrishwa wapende. Bwana asifiwe. Hata mimi niko na kagari. Nimeamrishwa nipende wa baskeli. Nimeamrishwa nipende mtu mwenye hata hana hata baskeli, nimpende. Bwana asifiwe. Love even your enemies. Yesu alitupenda tukiwa adui za Mungu. Kwa hivyo hata hivyo hivyo kama tunataka kuonyesha Christ in us, pende hata wenye tunayeona kama tunafaa kuwachukia, wapende. Wacha partiality. Wacha nini? Partiality. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako pendo ni njia moja ya kuonyesha Kristo ndani. Hallelujah. Zamani mimi nilikuwa hata hawa they watu wa nikajua tu najiambia dhambi salimia uchafu, lakini wokovu anafaa vizuri. By the way, hata huyo ambaye hajaokoka unafaa kukaribia sana aokoka. Are we together? Ya mwisho katwa sana. Tasoma in the book of Matthew 14. Another Christ-like character. Amen. Another Christ-like character. Tukae kama tusome, tuisome. Want to go? Sisi wote. When Jesus landed and saw a large crowd, he had a compassion. Right, that one? He had a compassion on them and healed their sick. Mwenzako. Unajua kuna watu wanasemanga juu yake. Ikue ikue. Sauri yake, by the way, that's the word. Sauri yake. Juzi nimeenda town mapema na amen. Najiuliza wametu hii baridi ime. Juzi nimeenda town hapo saa 12 imebakia kakitu. Nikaenda town, nilikuwa naenda mahali. Nikakuta mtu mwenye hajihisi vizuri mentally. Amenyeshewa, anatetemeka na amelala tu kwa ukuta. Amelalia ukuta, yani kusimama na ukuta hivi, amekaa hivyo. Nikamwangalia nikasema, Ngai, si huyu ni mtoto alizaliwa one day na kukapigwa gemi sakahe ine, zinakuanga ine ama tano? Si ni tano? Ndaiga Ngai, ndio to mwana aciarirwo ni na gukiugwo ngemi. Na nikaenda hadi nilikuwa ninaenda for 4 hours. Lakini Mungu akafanya kikitu tu, ikasemekana mkutano imeisha. Ile ilikuwa class. Ikasemekana ya kwamba class. Nikarudi. Niliporudi nikakuta yule kijana amechoka miguu. Sasa ametokea kwa mvua, anyeshewe vizuri, lakini angalau apate mahali aketi chini. Na alipoketi chini akaona hapana, wacha tu nilale, hata kama ninanyeshewa the whole night, sijafanya nini? Sijaketi, wacha tu niketi. Akaketi. Alipoketi akapigwa na kausingizi, alilala hivi. Mvua inampiga lakini bado amelala, nguo zote ni nyefu nyefu tu. Nikasema hii ndio the gospel. Huyu pengine ni Yesu huyu. Huyu ni Yesu huyu. Nikasema hapa sipiti. Bwana asifiwe. Nilisimama, nikaenda nikamgonga gonga ule kijana, nikamuuliza ungetaka, sababu kusema ukweli kwa shida nimenyeshewa, nataka nikusaidie namna. Mimi sikujua ya kwamba ule mzee, sababu alikaa kichaa kichaa, sikusema ya kwamba atanijibu, lakini alinijibu akaniambia China. Bwana asifiwe. Nikamwambia simama. Nikamwambia ali kidazi na chai ama nikupatie? Akaniambia 20 bob. Akasema sikupatii 20, 200. Bwana asifiwe. Nikamwambia usitumie hizi pesa vibaya, nakupatia 200, unywe chai, uende chai na ukunywe na ukule chapati na saba ukule lunch na jioni ukule sapa. Saa hii mimi na huyo kijana ni, na hivi karibuni huyo kijana nambadilishia mavazi. Bwana asifiwe. Nambadilishia mavazi mpaka suti yangu naweza mpatia. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako compassion. Amen. Unajua kuna watu wanasemanga ya kwamba ikue sauri yake, sauri yake tu imfanyikie vile vile itakuwa. Let me tell you, in Christianity hakunanga hiyo. Usikawahi kuona mtoto haendi shule na ukose kuwa concerned. Kuwa concerned. Kuwa concerned. Amen. Bwana asifiwe. Kuwa concerned. Amen. Bwana asifiwe. Unajua mimi my story inakuanga a little bit difficult and touching. Vile wakati mnasikianga nilikaa na Ruguru pale kwa neighbor ya Ruguru 1988 January. Hakukuwa kuzuri. Kwa kuzuri. Kwa kuzuri. Hata kulikuwa kubaya vile mnaweza fikiri, vile mnaweza fikiri. Kisa baadaye tulihama tukatoka pale kwa kina Ruguru tukaenda ng'ambo ile ofisini, na kinyumba kinakuanga hapo jengo wakati wa tukaenda tukakaa hapo. That is back 1990 sasa. 1989 tukakaa pale. Na mimi nikawacha shule. Kwa kuwa sasa siwezi soma sababu shida ni mingi. Shida ni mingi. Ilifika mahali notonele kusoma, hata nguo ya kuvaa ikafika mahali ikasemekana siwezi vaa suruali. Siwezi. Amen. Siwezi. Lakini mama mmoja mzee ndiye aliona. Akauliza, huyu kijana si ni kijana wa umri wa kijana ya dada ya binti yangu? Na ni kwa nini huyu kijana haendangi shule? Akakuwa concerned. Saa hiyo suruali yangu ni ile tu ya kujidanganya, nimevaa suruali. Lakini kusema ukweli hakuna kitu imefunika, lakini tu nimevaa nidanganye tu, lakini wengine wote wanaona uchi yangu. Yule mama akaniita, alikuwa mama mzee na alikuwa mbaya sana. Akaniita, nikafikiria ya kwamba ameniita anichape kwa sababu nilikuwa nimeenda kuchota maji kwake. Nikaenda tu nikasema akinichapa hata mimi ni worth kuchapwa. Mimi ni worth kuchapwa. Sijui kama usawa hisukumwa na mabo, hata ukifanyiwa, hata ukidhulumiwa unaona kama it's your portion. It's your portion. Nilikuwa nimefika hapo ya kwamba hata nikafanywa vibaya, it was my portion. Bwana asifiwe. Nilipokaribia pale akaniambia ni kwa nini huendangi shule? Nikamwambia notonele shule, sisi tuko na 3 days kama hatu. Sio tu shule, sisi tuko na 3 days kama hatu chakula. Walikuwa wanalisha kuku. Akasema niketi chini nipikiwa mayai. Hai. Nilikuwa nimeona mayai wapi? Last. Nikapikiwa mayai yenye ilikuwa inakaa kama chapati. Nikakula. Akaniambia enda uchote maji nataka.
Alafu tena nikapatiwa maziwa, by the way. Nikapatiwa maziwa. Akaniambia enda uchote maji yenye unataka, na jioni mama yako akikuja yakuja. My mama alipokuja nikamwambia unaitwa na soso. Akafikiria ni mimi nimefanya tabia mbaya, lakini alipoenda akakuta amewekewa maziwa kwa kibuyu na mayai kwa yenye imefujika fujika, akawekewa kwa paper bag. Akaambiwa uende upike jana na hii 300 arudi shule. Amen. Pia mwenzako kwa. Amen. Amen. Praise God. Ni through compassion nilirudi shule. Bwana asifiwe. Na this is a ministry ambaye ni universal. Kila mtu ameitwa awe mtu wa huruma. Praise God. In the book of Zechariah 7:9. In the book of, hebu kwanza tusisome hiyo, hebu tusome in the book of John 15 verse 32. John 15 verse 32. John 15 verse 2. John 15 verse 32. Acha tuisome. Amen. Haijafika? Nimesema ngapi? John, amen. John 15 verse 32 nimefanya misquote? Okay. Niwekee Luke chapter 7 verse 13. Luke 7 verse 13. Luke 7 verse 13. Nione kama nime misquote. Tusome hii. When the Lord saw her, his heart went out to her and he said, do not cry. Ambia mwenzako compassion. It's an universal.